Tuko kwenye maandalizi ya kambi maalum ya uchunguzi wa watoto wadogo wenye matatizo ya mifupa na viungo au matatizo ya orthopedics and trauma inayotegemewa kufanyika hapa katika taasisi yetu ya mifupa ya MOI tarehe 1 mwezi wa 5 kuanzia asubuhi saa 2. Lengo la kambi hii ni kutafiti na kubaini magonjwa yanayowakabili watoto wadogo, magonjwa yanayohusiana na mifupa yao pamoja na viungo mbalimbali kama magoti, nyonga, viwiko na uti wa mgongo. Kwa nini tunafanya kambi hii? Kwa sababu pamoja na kwamba huwa tunatibu hawa watoto katika hospitali yetu hii, lakini tumekuwa tukiona watoto wengi wanakuja na matatizo ya muda mrefu. Kwa hiyo tukatambua kwamba hii screening ya haya matatizo labda haifanyiki kama inavyopaswa. Ndio maana mtoto anakuwa anapata tatizo ambalo kama lingegundulika mapema, labda matibabu yake yangekuwa marahisi zaidi na matibabu yake yangefanikiwa zaidi. Tunategemea kuona watoto 200 siku hiyo, takriban 200, na tumejipanga kwa maana kwamba kutakuwa na timu ya madaktari watakuwa kwenye hizo consultation rooms tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto atakuja, ataingia kwa daktari, atafanyiwa uchunguzi na baadaye atapelekwa kwenye vipimo kama vitahitajika. Na kuhusu wanaotoka mikoani, lengo la kambi hii sio kulaza wagonjwa katika hospitali. Lengo la kambi hii ni kwamba wagonjwa watakuja, watafanyiwa utafiti na wataondoka. Lakini kwa wale ambao watakuwa na changamoto ambazo zitakuwa ni sabili, basi hospitali itaangalia namna ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wote wanapata huduma kwenye hilo zoezi la screening ambayo tunategemea kufanya. Gharama za uchunguzi huu zitachukuliwa na taasisi, kwa hiyo ina maana watu wote wanakaribishwa, hakutakuwa na gharama kwa upande wao. Labda baada ya hapo itapokuwa matibabu, basi tutaangalia wanaweza wakachangia kiasi gani, au kwa wale wenye bima na vitu kama hivyo, basi wanaweza wakashiriki. Lakini kwa sasa wote karibuni sana, hospitali italipia gharama hizo na utafiti huo utafanyika. Tunaamini utakuwa ni mwanzo wa kubaini matatizo kwa watoto na kuweza kuwaandalia matibabu ili kuwasaidia.
Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, tulionelea kwamba ni vizuri kuwaita watoto wote wa Dar es Salaam na mikoa ya karibuni ambao wana matatizo ya mifupa na viungo ambao kwa namna moja au nyingine hawajawahi kufika hospitalini au wameshatibiwa kwenye hospitali zingine lakini hawakupata matokeo mazuri. Tunafikiri huu ni wakati mzuri wa sisi kama taasisi ya mifupa MOI ambao tuna jukumu la kutoa huduma hii, lakini vile vile kupeleka huduma hii karibu na wananchi, lakini kusaidia na hata hospitali zingine zinazotuzunguka namna bora ya kutoa matibabu ya mifupa. Matatizo ya mifupa ambayo tunaongelea hapa ni kama vile matege, matatizo ya mguu kifundo au mguu kifundo ambao haujatibika kabisa. Kuna watoto ambao wamezaliwa wana matatizo ya mgongo umepinda, au katika ukuaji wakapata matatizo ya mgongo kupinda upande mmoja au mwingine. Lakini wapo watoto wengi sana ambao wanapata majeraha kwa namna moja au nyingine, hawajatibiwa au wametibiwa wakaishia kupata ulemavu, aidha mguu umepinda, umekuwa mfupi. Hao ndio watoto ambao tunafikiri kwa namna moja wanaweza kufaidika na kambi hii.